Baada ya Pipijojo kuweza kuachana na Chief Godlove rasmi ameanza kutoboa siri juu ya nini hasa ambacho kimeweza kumtoa kwa Chief Godlove. Ametaja sababu nyingi sana, japokuwa nyingine zinahitaji kidogo mpaka mtu aweze kuchunguza ili uweze kufahamu kama kuna ukweli, lakini moja ya sababu kubwa ambayo Pipijojo amekuja kutufichulia ni kuhusiana na sakata la mama yake, kile ambacho Chief Godlove alikuwa anataka kifanye Pipijojo kwa mama yake ili mwisho wa siku aweze kutimiza moja ya shauku yake kubwa ambayo alikuwa anaitamani. Kaitaja pia hiyo shauku na jinsi ambavyo Chief Godlove alikuwa amempa maelekezo kwamba inatakiwa afanye namna gani. Sasa hilo ndio lilikuwa sababu mojawapo ya Chief Godlove kuweza kumfanya Pipijojo baada ya maamuzi aliyoweza kuchukua, wakaishia kuweza kuterminate mkataba, kwa maana ya kuvunja mkataba, kila mmoja aweze kuendelea na time zake. Sasa alichosema Pipijojo ukikipima kwa mzani unaona kabisa kwamba kuna namna kama vile alikuwa sahihi, lakini ngoja nikuweke clear hapa, nikwambie jinsi ambavyo Pipijojo alikuwa amesema, ni nukuu ya kile ambacho ameweza kukisema kuhusiana na kile ambacho alikuwa ameelekezwa na Chief Godlove. Lakini kabla sijaweza kukupa hii update, naomba nikukumbushe tu kwamba nitakuletea story nyingi sana ambazo zinaendelea ku happen baada ya hili tukio liliweza kutokea, na yote ambayo Pipijojo anayeweka wazi nitakuwa nakuletea hapa hapa. Kwa hiyo cha kufanya, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako. Ukibonyeza neno subscribe hapo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri sana ya kwamba nikipata taarifa mpya nitakavyokuletea utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata hapa hapa on time. Sasa moja ya kitu ambacho Pipijojo amekuja kufunguka na kusema kwamba imekuwa ni sababu ambayo imepelekea Chief Godlove kuweza kukatisha mkataba wake pamoja na yeye, licha ya kwamba kuna sababu nyingi, lakini moja sababu ambayo ameipa uzito na ametaja kama ya kwanza ni sababu ya yeye kuweza kukataa kumtoa kafara mama yake. Pipijojo anasema kwamba moja ya kitu ambacho kilimshtua sana na hakukitegemea kama angeweza kuja kukikuta kwa Chief Godlove, na wala hata hakuwa ameahidiwa kwamba kuna kitu kama hicho atakuja kukifanya, ni swala la yeye kuweza kumtoa kafara mama yake, ambapo anasema kwamba wakati amefika kwa Chief Godlove na baada ya kukaa kwa muda mrefu na baada ya kuweza kutoa EP yao, Chief Godlove alianza kumwambia kwamba itabidi na yeye ifike wakati aweze sasa kutoa shukrani kwa mizimu. Sasa anasema alikuwa hajui kwamba ni shukrani ya kitu gani, lakini baadaye alikuja kuelewa baada ya Chief Godlove kumwambia kwamba kama Pipijojo anataka kuwa star basi ilibidi aweze kumtoa kafara mama yake ambaye anaumwa. Pipijojo anasema kwamba aliniambia kwamba mama yako anaumwa na uwezekano wa kupona ni mdogo sana. Sasa itabidi umtoe yeye kama shukrani kwa mizimu ili uweze kuwa star, utang'aa na hautaamini macho yako kile vile ambavyo utakuwa unajiona kwamba utakuwa msanii mkubwa. Isitoshe utakuwa msanii mkubwa East Africa nzima. Hicho ndicho ambacho Pipijojo alikuwa ameahidiwa, na ndio maana hata kipindi kile wanaonekana wako Kenya pamoja, Chief Godlove alikuwa anamwambia kwamba hamtokuja kuamini kuona Pipijojo atakuwa namba moja barani amini Afrika Mashariki, na hii ni kutokana na kile ambacho kumbe Chief Godlove alikuwa anajiaminisha kwamba kama Pipijojo angefanikisha swala la kuweza kumtoa kafara mama yake, basi kila kitu kingeweza kuja kuwa sawa. Lakini baadaye baada ya Pipijojo kuona kwamba limekuwa ni gumu kwake zaidi, ndipo ambapo mauzauza ilikuja kuanza na akaja akapigwa tukio lingine tena ambalo nazidi kulichunguza hapa, nitakuletea update yake hapa uweze kufahamu. Lakini je, kwa upande wako nadhani Pipijojo amekosea kuchukua maamuzi ya kumwacha mama yake na kutomtoa kafara au amefanya jambo sahihi? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini usisahau kusubscribe tu hapo kwa ajili ya kupata updates katika video zijazo.